Tubadilishe sheria, tujue kama tumepanga maeneo ambayo tunaona hayaakisi uhalisia, tuseme si tutapanga wenyewe, si ndio? Kwani mpango wa matumizi bora ya ardhi nani amepanga? Anayepanga ni nani? Si ni sisi wenyewe? Kama tumepanga vizuri, kwa nini tusisimamie? Kama tatizo ni mpango, tuambiane kwamba tupange upya. Kama tatizo ni sheria, tuambiane. We either come with a solution hapa au kazi imefanya nini? Imetushinda. Na sababu kubwa, wananchi wetu wanapoteza maisha kwa mambo haya.
Ambayo yanamilikiwa na mtu, na kuhakikishia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiyo mifugo sio yake. Kuna viongozi wakubwa wanamiliki hii mifugo, lakini wao wametanguliza watu katika maeneo yetu kuchunga hiyo mifugo. Na ukiamua kuchukua hatua, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, simu ni nyingi, simu za maelekezo ni nyingi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sasa tunajiuliza, sisi tumepewa mamlaka kamili ya kufanya kazi, lakini leo mifugo ukiikamata unapigiwa simu mpaka unashangaa, unaambiwa mtoe huyo mtu, achie hiyo mifugo. Sasa sijui kwa staili hii kama kuna viongozi wakubwa ambao kweli tunawategemea watusaidie sisi ku drive the policy, wao ndio wanafanya intimidation. Sijui kama tunafika wapi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi binafsi najua unawafahamu baadhi yao. Wana mifugo mingi katika maeneo yetu, wameigawa. Unashangaa mtu mmoja kapewa 1000, mwingine kapewa ng'ombe 1000, lakini yote mmiliki wake ni huyu mmoja.
Mkuu wa Mkoa, kwa faida ya kikao, hekta zaidi ya 2208 zilitolewa, lakini mpaka leo halmashauri ya Chalinze na halmashauri ya Bagamoyo hazijakabidhiwa hati zao, hazijapewa maeneo yao. Kwa hiyo nikuombe, pamoja na kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri alinijibu kwamba sasa serikali ilishakamilisha utaratibu wa kugawa maeneo na hati zimeshapatikana, nikuombe kupitia ofisi yako utusaidie ili jambo lile lifanyike haraka, ili liweze kutusaidia, kwa sababu kama tukiweza kuchukua mifugo mingi ikaingia kwenye ranchi, maanake mifugo itakayobakia nje itakuwa michache, na hivyo tunaweza tukafanya utaratibu wa kuweza kuipanga vizuri katika vijiji vyetu ili kuondoa matatizo.